Asifiwe wapendwa katika Kristo. Mimi ni mchungaji wenu Reverend David Gitundu. Ninamshukuru Bwana kwa kutupatia nafasi hii na ili tukaweze kushiriki katika ibada, na nimeokoka. Yesu ni Bwana, amenilinda na kunihifadhi, na ni matumaini yangu ya kwamba hata nyinyi mahali popote mlipo, uwepo wa Bwana huko nanyi. Bwana amewalinda hasa kutokana na mambo yanayotuzingira. Tunajua ya kwamba uwepo wa Bwana uko nanyi. Basi nawaalika katika ibada ya Jumapili ya leo, na ili tunapoendelea ukaweze kubarikiwa. Na ni matumaini yangu ya kwamba ibada hii haitaisha ukiwa vile ulivyokuwa, lakini utaweza kubarikiwa. Basi wapendwa, tutafungua ibada hii kwa maneno ya muongozo yaliyoko katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 8. Yakobo sura ya 4 mstari wa 8. Mkaribieni Mungu naye atakuja karibu nanyi. Osheni mioyo yenu enyi wakosefu, safisheni mioyo yenu enyi wanafiki. Bwana atubariki. Ningetaka sasa tukaweze kushiriki pamoja nanyi mahali popote mlipo katika wimbo ulioko katika tenzi za rohoni, Bwana u sehemu yangu, na ili tuweze kuenenda mbele za Bwana kwa maombi. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka, sawa sawa nawe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe. Heri nikute mashaka, sawa sawa na wewe. Niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie nawe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe.
Tuombe kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako adhuhuri njema, tukiomba uanzishe nasi ibada hii, that Jehovah Lord, you may walk with us, the King of all the glory, that Jehovah Lord Father, you may speak to us, that you may accept our worship, dear Lord Jehovah, even as we receive from above, O God, that you may correct us, O Lord, that you may teach us, O Lord, that you may rebuke us, King of all the glory, O Lord, that you may encourage us in every way, Jehovah Lord, that you may be a complete workmanship in your service, O Lord. We are sure, Jehovah Lord, even at this difficult moment, the King of all the glory, Abba Father, that we are facing as individuals, as families, as a nation, the King of all the glory, and even worldwide, O Lord. It is our prayer, Jehovah Lord Father, that through your word that is speaking to us this morning, O Lord, you are going to heal our souls, dear Lord Jehovah. You are going to give us hope, the King of all the glory. And we are sure, O Lord, your hope that does not disappoint, the King of all the glory, O Lord, will impact our lives, dear Lord Jehovah, and we shall have a sure life and a sure tomorrow, O God. In Jesus' name, we pray and we give thanks.
Amen.
Tutasoma masomo yetu kutoka kitabu cha Second Chronicles chapter number 14 from verse 1 to verses 5. Mwishowe Abiya alifariki na kuzikwa katika mji wa Daudi, na Asa mwanawe akatawala mahali pake. Wakati wa Asa kulikuwa na amani nchini kwa muda wa miaka 10. Asa alitenda yaliyokuwa mazuri na mema mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu wake. Aliondoa nchini madhabahu za kigeni Na mahali pa kuabudia miungu mingine, akabomoa minara na kuzitakasa na kuzikatakata sanamu za Ashera. Aliwaamuru watu wa Yuda wamtafute Mwenyezi Mungu, Mungu wa babu zao, na kuzitii sheria na amri. Pia aliondoa mahali pote pa kuabudia miungu mingine na meza za kufuzia ubani kutoka katika miji yote ya Yuda. Halafu ufalme wake ulikuwa na amani chini ya utawala wake. Katika sura ya 15 mstari wa kwanza Biblia yasema, Roho ya Mungu ilimjia Azaria mwana wa Obedi, naye akatoka kwenda kumlaki Mfalme Asa. Akamwambia, nisikilize, e Mfalme Asa na watu wote wa Yuda na Benjamini. Mwenyezi Mungu yu pamoja nanyi ikiwa mtakuwa pamoja naye. Mkimtafuta mtampata, lakini mkimwacha naye atawaacha. Kwa kuwa muda mrefu sasa Waisraeli wameishi bila Mungu wa kweli, wala makuhani wa kuwafundisha na bila sheria. Lakini walipopatwa na shida walimgeukia Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, wakamtafuta wakampata. Hilo ndilo neno la Bwana.
Amen. Amen. Washirika wapendwa, tunashukuru Mungu kwa kutupatia nafasi hii na ili tukaweze kulisema neno la Bwana. Na kama vile mnavyojua vile mambo yalivyo katika nchi na vile vile duniani kote, maisha imebadilika, imebadilika sana. Na imebadilika kwa maana dunia mzima imejaa na woga, wasiwasi kuhusu madhara ya virusi vya korona. Lakini tunamshukuru Mungu hata katika wakati huu. Na wakati mambo kama haya yanayoendelea, watu hujiuliza maswali mengi sana. Watu wanajaribu kutafuta jibu katika mambo haya yote. Na kuna watu ambao vile vile wanafunuliwa na Mungu hata kabla ya jambo kutendeka, ndio tunaita manabii, na wameweza kupeana ujumbe tofauti tofauti, ama ujumbe unaolingana na maradhi yanayotukumba na hali ilivyo katika dunia mzima. Na ningetaka kuangazia mambo machache tu ambayo watu wameweza kufikiria. Kuna watu wamesema ya kwamba maradhi haya ya virusi yamekuja kutokana na makosa ya wale wanasayansi katika laboratory ama na hizi vifaa chemicals ambazo wanatumia. Katika mambo hayo yote kukashipuka virus ambayo ilitokea na inaweza kuhangaisha wanadamu. Wengine wanasema ya kwamba huu ugonjwa umetokana na popo, wale watu hasa ambao wanahusiana na popo kwa ajili ya chakula ama kwa mambo mengine. Inasemekana ni ugonjwa unaoweza kuwa umetokana kwa popo. Haya ni mawasia ama mahusia ya wanadamu ama watu tofauti. Na vile vile kuna wengine wanasema ya kwamba maradhi haya yametoka kwenye vyakula vya ziwani ama seafood. Na hatuwezi kataa mambo haya yote kwa maana Mungu ndiye anajua mambo haya. Na vile vile tunaona watu wa Mungu na manabii wengine wakisema hizi ni ishara za siku za mwisho, kwa maana hata imenakiliwa katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba nyakati za mwisho mambo kama haya yataweza kushipuka, magonjwa ambayo hayana tiba na magonjwa ya kuangamiza. Na vile vile tunaweza kuona hata watu wengine wakisema, wawe watu wa kikanisa na ama watu wa Mungu, na watu wengine wakisema hii ni hukumu kutoka kwake Mwenyezi Mungu inayokuja kwetu kwa ajili ya dhambi zetu, ama hali ya kumtomtambua Bwana katika maisha, kwa maana wanadamu wameingia katika harakati zao na wameweza kumsahau Mungu. Ukiangalia unaweza kuona hilo linaweza kuwa ni la kweli na ni jambo ambalo linatuhitaji zote tukaweze kumkaribia Bwana na tumrudie yeye katika hali ya kutubu dhambi zetu. Lakini sitaweza kusema jambo lolote lile kuhusu mambo hayo yote kama ni ya ukweli ama siyo ya ukweli, lakini kuna jambo ambalo mimi ninajua, kwa maana ukweli ni kwamba COVID-19 ama ugonjwa huu unaosambaa duniani kote sio ugonjwa ambao umeweza kuja kwa surprise kwake Mwenyezi Mungu. COVID-19 is not a surprise to God. He knew about it even before it started. Na yeye mwenyewe anajua hatima yake, anajua mahali ambapo itaweza kumalizika na vile vile itamalizika kivipi. Yeye ndiye ako na jibu. Jambo la pili ni kwamba ugonjwa huu ama maradhi haya ama hali ilivyo katika dunia mzima, hali ya kuhangaisha, jambo ni kwamba Mungu angali juu yake. God is still in control. And if today God can say stop, it will stop. Bwana asifiwe. Kama Mungu atasema isimame, itasimama. Na haijalishi ugonjwa huu uko katika hali gani, lakini haujaweza kumtoa Mungu katika hali ya kuwa mwenye kusimamia dunia hii. He is still in control no matter how the situation is. Jambo la tatu ni kwamba jambo hili ni lazima likaweze kuwa katika mpangilio wa Bwana, kwa kuwa kama halingekuwa katika mpangilio wa Bwana, kama Mungu hangekuwa na kusudi na virusi hivi vya korona, tayari angekuwa amesimamisha, kwa maana anaweza kusimamisha mambo hata kabla ya kutokea, kwa maana anayafahamu hata kabla ya kutokea kwake. Na kwa hivyo aliweza kuashiria jambo hili likaweza kukuja, akijua ya kwamba kuna timizo ama kuna jambo litaweza kutimiza kwa kuja kwake. Na ndipo ninasema ya kwamba katika mambo haya yote yaliyopo, kanisa la Bwana halitafilisika. Kanisa la Bwana litaendelea kupata nguvu, kwa maana kanisa la Bwana linasimama vizuri wakati wa changamoto. The Church of God grows in times of crisis. And even now that we are facing crisis as a church, even now that we are facing crisis as the world, we know that the church will not diminish, will not be crippled, but God himself will polish the church through this challenge. Ama mada ya somo hili ya siku ya leo ni kwamba tukaweze kukaa ama kaa katika Bwana, utaona uaminifu wake. Kaa katika Bwana utaona uaminifu wake. Tunaona katika Biblia mahali ambapo tumesomewa Mfalme Asa wakati aliweza kuchukua usukani kwa baba yake, aliweza kurudisha ufalme wa Yuda mahali ambapo unastahili kuwa. Aliweza kufanya kilicho chema machoni pa Bwana, akaweza kumfurahisha Mungu, aliweza kuharibu madhabahu yote ambayo hayalingani na Mungu, akaweza kuondoa even the pagan shrines, na akaweza kuwaamuru watu wote wa Yuda wakaweze kumwabudu Bwana na kumtafuta Mungu kwa vyovyote vile, Mungu wa mababu zao. Na alipofanya vile, tunaona amani ya Bwana iliweza kuwa pamoja nao. Na amani, mahali ambapo pana amani ni ishara ya kwamba Mungu ako mahali pale, kwa maana mahali pasipo na amani ni vizuri kuelewa ya kwamba hakuna Mungu. Na wakati kama huu ambapo tunasikia dunia ama tunaona dunia ikitingizwa, ni vizuri tujiulize, Mungu angali pamoja nasi? Lakini sio kusema ya kwamba eti Mungu hataweza kuwa nasi hata wakati huu. Tukiendelea kumwamini na kufanya kilicho chema, tutaweza kumuona Bwana. Tunaweza jifunza mambo mawili ama matatu kupitia jambo hili la Asa alivyofanya. Jambo la kwanza ni kwamba ni vizuri kutambua ya kwamba alipewa amani, amani ambayo ni kipawa kilicho cha kikuu sana katika maisha ya mwanadamu. Na ndipo nimesema pasipo na amani hapana Mungu. Na ndiposa wapendwa, ni vizuri kumtafuta Bwana wakati kama huu na kurekebisha hali zetu za maisha. Jambo la pili ni kwamba kwa kuharibu kwake na kufanya kuharibu kwake madhabahu ya giza, madhabahu ya miungu mingine, kufanya kama vile Mungu aliweza kutarajia kutoka kwake, kama vile Mungu alivyokuwa akitamani, na akaweza kutafuta uso wa Bwana kwa kuwaambia wale watu wautafute uso wa Bwana. Tunaweza kujifunza jambo hili kwa maana Mungu alimjia na akamletea ushindi. He was able to have victory and success. Alimletea ushindi na kufanikiwa katika ufalme wake. Nasi wapendwa katika Kristo, Ni vizuri tujiulize ni mambo gani haya tunayostahili kuharibu katika maisha. We must think and consider the things that we should destroy that are ungodly. Na jambo la kwanza ninaweza kufikiria tunastahili kuharibu ni kuharibu karakta ambayo hailingani na Mwenyezi Mungu. Na karakta inatokana na yale mambo ambayo yanakuja kwenye fikra zetu, yale mambo ambayo tunajiingiza kwake kama dhambi ama mambo mengine. Jambo lolote lile ambalo haliwezi kumpendeza Bwana katika maisha yetu ni vizuri kuliepuka, wapendwa. Na vile vile tukaweze kuharibu tabia ambazo hazipendeki. Wakati mwingine tunakuwa na hii hali ya kutafuta tu matendo ya Bwana, lakini hatutafuti uhusiano na Mungu. Ni vizuri tukaweze kutafuta kumfurahisha Bwana, lakini sio kujifurahisha sisi wenyewe. Wale waliokuwako mbele ya Asa walikuwa wanatafuta mambo ya kujinufaisha wenyewe, na ndiposa wakaweza kuleta miungu ya kigeni, na Bwana akakasirika na wao, na walikuwa wanaanguka katika mambo mengi, hawakuwa wanaendelea mbele. Lakini tunaona wakati Asa alipofanya kile ambacho kinahitajika kwa Bwana, kile ambacho kilimfurahisha Mungu, akaweza kuondoa madhabahu yale, ukuu wa Bwana ukaweza kuonekana. Wapendwa katika Kristo, ni vizuri tukaweze kumfurahisha Bwana na kuondoa ile hali ya kutafuta raha yetu, furaha yetu, mapenzi yetu, lakini jambo la kwanza likaweze kuwa kumfurahisha Bwana. Na vile vile inatubidi tukaweze hata kuondoa hali ya udhaifu wa kiroho, hali ya udhaifu wa imani. Being so religious but without a good relationship with God. We must deal with our weak faith. Hali yetu ya imani ni lazima tukaweze kuifanyia kazi. Asa akawaambia wana wa Yuda ya kwamba inawabidi wakaweze kumtafuta Bwana kwa ukamilifu. Na hivyo ndivyo inatubidi nasi tusije tunatafuta tu matendo ambayo Bwana anaweza kututendea, lakini tumtafute Bwana ambaye anatenda matendo haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapofanya vile tutaweza kuona ukuu wa Bwana. Na wakati aliposhinda vita dhidi ya mfalme wa Ethiopia, tunaona ya kwamba Roho wa Bwana akamjia Nabii Azaria na akaenenda kwa Asa na kumwambia mambo matatu ya muhimu na mambo ambayo inatubidi hata nasi tukaweze kuyashikilia kwa wakati huu, kwa maana ni ya msaada sana hata kwetu sisi. Yalinenwa naye Mungu, na hata wa sasa Mungu amenituma na anaweza kutunenea kwa neno hili ya kwamba maneno haya tuyashike vizuri. Na jambo la kwanza, Azaria alipomunenea Asa alimwambia, Mungu atakuwa nawe mara tu utakapokuwa na yeye. Mwenyezi Mungu yu pamoja nawe ikiwa utakuwa pamoja naye. Wapendwa katika Kristo, mahali popote mlipo, ni vizuri kuelewa ya kwamba uwepo wa Bwana unaweza kuwa nanyi. Uwezo wa Bwana utakuwa, uwepo wa Bwana utakuwa nasi hata wakati huu wa ugumu wa maisha, hata wakati huu wa wasiwasi wa maradhi, hata wakati huu tunaoogopa kifo kisije kikatufikia. Uwepo wa Bwana unaweza kuwa nasi. Lakini uwepo wa Bwana utakuwa nasi kwa njia gani? Utakuwa nasi tutakapokuwa naye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote ulipo, hakikisha ya kwamba unatafuta uwepo wa Bwana, unatafuta Mungu kwa vyovyote vile, kwa maana atakuwa na wewe, atakuwa na mimi, atatulinda kutoka kwenye janga hili, ataweza kutuimarisha katika hali zetu. Tutainuka kutoka kiwango kimoja mpaka kingine wakati tutakuwa na yeye, kwa maana tusipokuwa na Bwana hakika hakuna mahali tunaenda. Jambo la pili ambalo mfalme Nabii Azaria alimwambia mfalme Asa ni ya kwamba mkinitafuta mtanipata. Wapendwa katika Kristo, ninajua katika mambo mengi tunatafuta Bwana hasa na ili atupatie suluhisho kwa ajili ya jambo hili, lakini nawaambieni tuko na hakikisho kutoka kwake Mwenyezi Mungu ya kwamba tunapomtafuta tutaweza kumpata. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa ningewasihi wapendwa, tusije tukalala ama kupumzika pale manyumbani, lakini tukaendelee kuinuka na ili tutafute uso wa Bwana.
Tumtafute yeye, atatupa jibu katika changamoto hili, atatupa jibu katika kuchanganyikiwa huku, atatupa jibu katika hii hali ambayo haieleweki itaweza kufikisha dunia hii wapi. Kwa hivyo wapendwa, hebu tukaweze kufanya kama vile Biblia inasema, kama mwito wa Mungu, tukaweze kumtafuta yeye. Na jambo la mwisho ni kwamba lakini mkimwasha naye atawaasha. Wapendwa katika Kristo, kama tutaweza kumwasha Bwana, Biblia inaonyesha dhahiri ya kwamba naye atakuwa mbali nasi, na hatujui ni kwa sababu gani mambo haya yote yameweza kuja. Watu wengine wanaweza kuona ya kwamba hakika ulimwengu umeenda mbali naye Mungu, na hata tukiwa hata hapa makanisani kuna watu ambao ama tunaweza kuwa hatukuwa tunafanya kama vile Bwana ingempendeza, tunaenda mbali na Mungu kwa ajili ya matendo yetu. Ni vizuri tukaweze kumkaribia Bwana, kwa maana tukimwasha yeye naye atatuasha. Wapendwa katika Kristo, mahali popote mlipo, fikirieni na mkaweze kutafakari jinsi vile mtaweza kumkaribia Mungu kwa vyovyote vile, kwa maana mkimkaribia yeye mwenyewe ataweza kuwaonyesha ukuu wake. Kuna msemo wa Kikuyu ama wa lugha yetu ya kimama, mahali ambapo nimetoka tulikuwa tunasema Bwana Yesu ama Mungu wetu sio gumboots, ya kwamba tunamtafuta wakati wa mvua alafu wakati wa jua kali tunamweka chini ya kule mfunguni. Ni vizuri kujua ya kwamba tusitafute Bwana ama tusiwe na moyo wa kutafuta Bwana wakati huu wa ugumu, lakini tutafute uhusiano wake milele na hata milele. Na ili hata baada ya janga hili kuisha, baada ya mambo yote kuisha, wakati wa wema, wakati wa furaha, tuwe na uhusiano mzuri na Mungu wetu. Wapendwa, Bwana awabariki. Ombi langu ni kwamba Mungu akaenende kuwa pamoja nanyi, mkaenende kutafuta uso wa Bwana na hakika mtaweza kumpata. Bwana azidi kuwatenda mema, azidi kuwazingira na wingu lake, azidi kuwalinda mpaka wakati mwingine tutakapoonana, na ili tufurahie kwa pamoja tutakapokuwa tumeshinda majaribu haya ambayo yameweza kukumba dunia yote. Ningetaka ukaweze kuchukua nafasi ya nusu dakika, mwambie Bwana jambo, mwambie Mungu, ninataka kukukaribia wewe, ninataka kukuona katika maisha yangu, ninataka Bwana ukaweze kuwa sehemu yangu, kama vile tulivyoimba wimbo hapo mwanzoni, tell God I want you to be my portion in my life, kwa maana siwezi bila wewe Bwana, siwezi bila wewe. Mwambie Bwana atuletee ushindi hata katika hali hii ya maisha. Mwambie Bwana atukaribie kwa hakika. Na tuombe. Tunakuheshimu Bwana na kuliinua jina lako, kwa maana wewe ni Mungu. Twasema ni asante kwa vile umesema nasi katika ibada ya siku ya leo, na tunaomba mfalme wa ajabu ukaendelea kusema na nafsi zetu hata mahali popote tulipo, ukazidi kuinuliwa katika kila jambo, na tukaweze kukuona Baba wa mbinguni katika maisha yetu. Umetualifu ya kwamba tutakapokuwa na wewe Bwana utakuwa pamoja nasi, tukikuachilia Bwana utatuachilia. Baba wa mbinguni, na tukitafuta uso wako mfalme wa mbinguni tutaweza kukupata. Tamanio letu asubuhi njema ya leo ni kukaa na wewe Baba wa mbinguni, ni kutafuta uso wako mfalme mwema. Tunaomba kama vile umevyoahidi, tunapoendelea kutafuta uso wako, jihidhirishe kwetu kama Mungu, na ili ukaweze kutulinda, ukaweze kutuongoza, ukaweze kutushindania katika majaribu yote, na vile vile ukaweze kutupatia amani na mahitaji yetu yote ukaweze kukutana nayo kwa utukufu wa jina lako. Bariki wote ambao wako katika ibada hii wakiwa manyumbani, mahali popote walipo. Baba wa mbinguni, tubariki katika maisha yetu wakati huu ambapo ni mgumu. Baba wa mbinguni, tunaomba kanisa lako likazidi kupata nguvu, watu wako wakazidi, Baba wa mbinguni, kukuona katika kila jambo kwa utukufu wa jina lako. Bariki kila mmoja na uzidi kututenda mema. Tunanyenyekea mbele zako tukitubu hapa hata dhambi zetu. Baba wa mbinguni, tusamehe, na ili chochote kile kinachoweza kututenganisha na wewe Bwana Baba wa mbinguni ukaweze kukiondoa kwa utukufu wa jina lako. Na ni katika Kristo Yesu tunaomba na hata kuamini. Na sasa wapendwa, Ninawakabidhi ninyi nyote mikononi ya Bwana iliyojawa na upendo na nguvu ya kushinda majaribu yote. Ninawakabidhi mikononi ya Bwana iliyojawa na rehema ya kuturehemu na kutusafi dhambi zetu. Amani ya Bwana ikaweze kuwa juu ya kila mmoja wenu. Amani ya Bwana ikaweze kuwa katika familia zenu. Amani ya Bwana ikaweze kuwa katika majirani na katika dunia hii na watu wote kijumla. Amani ya Bwana ikaweze kudhihirika mahali popote mlipo mnapoendelea kuutafuta uso wa Bwana. Nazo baraka zake Mwenyezi Mungu aliye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu zikaweze kuwa nanyi, ziwalinde, ziwaongeze katika imani, ziwaongeze katika hali na mali, mkazidi kumuona Bwana katika kila jambo kwa utukufu wa jina la Bwana. Baraka hii ikaweze kuwa nanyi na ili mkafanyike baraka hata kwa wengine. Baraka hii iwe nanyi sasa na hata milele. Amen. God bless you. God bless you.